Insta ni sehemu pekee ambayo una uwezo wa kufanya biashara yako ikawa very strong. Sasa unaponiambia kwamba Insta unachukulia kawaida tu, wakati ni sehemu ambayo unaweza ukatize biashara yako ya muziki na
Yeah, management inafanya biashara kupitia Instagram account yangu, lakini kwangu mimi sio mchongo.
Ah, okay.
Noma sana.
Sawa.
Yeah, kwa sababu pia taarifa nyingi zinapita Instagram Na kuna wakati mwingine zinasikika huko kwanza alafu ndo zinaenda
Instagram. Zinafika mtaani.
Tunaanza kuzipata sisi.
Yes.
Hata taarifa ya kifo cha Rhino ilianzia Instagram.
Ah, ilianzia Instagram.
Mimi niliona mtu ameposti pale.
Ah, okay.
Kwa hiyo Insta ni sehemu ambayo tunategemea kwenye information nyingi.
Kifo cha Rhino.
Yes.
Kifo cha
Vile vile.
Tulikufa eh.
Yes, ulisikia hiyo? Kwani ilikuwaje ile mzee wangu bana?
Haya ndio mambo unatembea barabarani kumbe watu wanalia huko ushakufa.
Watu wanalia. Na tukasikitika. Mimi ni kwa sababu wewe ni mwanangu, nadai bwana mwanangu vipi mbona kaondoka bado mwamba?
Ndio unacheka.
Mwamba kabisa kadondoka.
Mwamba bado body kali, yani why? What happened? Mwanangu bado mwamba kabisa.
Unajua nikwambie kitu nani Mbunji, kwenye biashara yetu ya muziki kuna vitu vingi sana. Vita ipo. Yaani asikudanganye mtu, hakuna urafiki kwenye music. Kama unataka kutoboa kwenye music usiweke ushikaji na mtu yoyote. Kwa sababu hamna, yani vita ya muziki ni vita ya ufalme. Kila mtu anataka kuwa namba moja. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukubali unaona unapita tu hivi anakubali kirahisi rahisi.
Hayo majibu yako yanahusiana nini na wewe na taarifa zako za kifo wakati ule?
Nilizushiwa kufa na Babalevo kwa sababu tu ya maslahi yake binafsi. Ndio maana kauli jana niliuliza swali hili. Unajua kina Babalevo sijui huyu aliyemtukana jana aliyezungumzia Aristotle.
Aristotle.
Unaelewa hao watu Brother Dula?
Yeah.
Hao watu kwenye hii jamii yetu si watu ambao wanatakiwa kuwa entertained na kitu chochote, kwa sababu ni watu ambao wanashusha vitu vingi sana, wanaua career nyingi sana bila wao kujijua.
Taarifa ile iliwachukiza watu wengi kama hujui.
Nakwambia kwa sababu Babalevo ndo kasababisha kawachukiza watu wangu.
Lakini lawama zilirudi kwako.
Zikaja kwangu.
Wewe ndo tu maana upatikani, watakutafuta nini?
Sasa
So lakini umemalizana na Babalevo, ulimtafuta kumwambia bwana umezusha mambo.
wewe unamsikia Babalevo tena siku hizi? Anapawa kama ulikuwa unamsikia nayo mwanzo. Hawezi kuwa nayo.
Hii inatokana na nini sasa?
Kwa sababu alienda kuchezea ufalme ambao sio wake.
Ndio.
Of course.
Ah, Kigoma kwa Kigoma kwa hiyo hawa wamekutana.
Kila
Ndio wawili tu hapo.
ni njia nyepesi.
Ah, si hatuwaingilia hao.
Wewe Kigoma sehemu gani?
Mimi ndo mtoto wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma Ujiji.
Ndio nakubali kaka.
Shinani. Alafu nimekulia Kibirizi.
Kwa wengine wanatoka huko alafu wanakuja.
Nimekulia. Babalevo hajazaliwa pale. Babalevo ametoka huko Dodoma, sio? Alikuwa wapi babi?
Ni babake ni alikuwa askari kutoka Dodoma akaja Kigoma.
Umeona? Ni yani so ni mhamiaji. Katoka pale kaja. Sasa hawezi kuja pale akaja kuwa kontawa.
Nakuelewa.
Sasa akianza kushindana na sisi hata kama tuna unajua ana hit almost 5 songs, hit songs amepiga na Eli Staris.
Nakuelewa.
Lakini unajua baada ya kupiga kila mtu anayepiga naye collab ndo mtu anaye drop. Kila alifanya collab na Babalevo ali drop kwenye music. Anza kuangalia hiyo kitu. So naelewa.
Do.
Kibongo bongo wasanii wakubwa wenye kuweza kuwa na power ni wachache. Hata akina Harmonize hii, akina Harmonize wanapotezea watu muda wao kuwadanganya madogo janja, sio unakusanya record label. Hakuna kinachopatikana pale. Just a wasted of time.
Lakini wewe ulikuwa pia chini ya record label.
Nazungumzia kuhusu sisi artists. Record label zipo ambazo zina power, siwezi kubisha. Lakini
Zile za wasanii sasa.
Ah, artist, okay.
nazungumzia wasanii sisi waperembaji. Waperembaji, yani tunakuwa na vitu vingi, yani roho mbaya, ushanielewa? Tunawachukua watu kama wasanii kama tunawasupport, kumbe ni njia zetu ya sisi kupita kwenda kwa sehemu fulani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kitu ni mbaya. Sasa watu kama kina Babalevo, Babalevo ameshakula pesa za watu kwa anadanganya, sio anamtoa msanii mtoto fulani wa Kigoma hivi, kampotezea muda, anampitisha pitisha, anamdanganya.
Au madogo wako wapi? Si wanatakiwa wafuate sheria hao. Kwa sababu kama huo ni utapeli, kama mtu kafanya utapeli, sheria ziko na ziko wazi kabisa, unaweza ukafika ukatoa malalamiko yako ukasaidiwa.
Wanasemea wapi? Mimi nimeangalia, ningekuwa na huo uwezo ningemshtaki. Ningekuwa na uwezo ningemshtaki. Lakini nishamshtakia Mungu, ndio maana shughuli naona zinaenda vizuri. Tunaheshimiana.
Ndio maana sasa hivi kapungua kasi, Mungu anafanya kazi yake.
Mwenyezi Mungu ana mamlaka yake.